Mimi nawaza sasa hivi saa 12 kasoro dakika 5. Sasa hivi kipindi cha kwanza ndo kimekwisha hapa. Kesho hiyo mida kama hii itakuwa kipindi cha kwanza ndo kimekwisha. Sijui matokeo yatakuwaje. Lakini nyie ndo mnayo matokeo mfukoni. Twendeni pale tukaweke kwenye uwanja. Mimi sina mashaka mkitoa 100% ya kile mlichokuwa nacho tutashinda kesho inshallah.
Baada ya Yanga kufungwa bao 1-0 katika mechi yao ya kwanza ya mtoano dhidi ya Silver Strikers, wengi walihisi matumaini yao yamepotea. Lakini kulikuwa na kitu kimoja tofauti. Ujumbe wa rais wa Young Africans Sports Club, Engineer Hersi Said, uliotikisa mioyo ya wachezaji na mashabiki kwa pamoja.
Sisi Yanga tunatakiwa tushinde. This is our culture. Yabaki haya mawili. Tukapindua meza kule au tutolewe sasa kabisa. Atakibadilisha matokeo ni nyie. Maki kuna kipindi cha siku 5, 6, 7 tunaenda kucheza tena Jumamosi. Hakuna alternative hapa zaidi ya kutafuta solution ya kushinda. Na ushindi sio chini ya goli moja. Tunataka tushinde goli 2, 3 na kuendelea. Uchukue kwamba hapa tunafunga mjadala. Sawa na? Mechi imeisha leo.
Ujumbe huo haukuwa wa kawaida. Ulikuwa ni ujumbe wa kuamsha ari, maneno yaliyogusa nafsi za wachezaji moja moja. Maneno hayo yalipenya kama moto kwenye mioyo ya wachezaji na matokeo yake yakajidhihirisha tarehe 25 Oktoba 2025. Waliporudi uwanjani kwa mechi yao ya marudiano, Yanga ikaionyesha sura tofauti kabisa. Wachezaji walicheza kwa kujituma, kwa umoja na kwa ari ya kulinda heshima ya taifa. Na mwisho wa siku wakafanikiwa kuibuka na ushindi uliowaingiza hatua inayofuata ya mashindano.
Yako mambo mengi kila mtu anatamani kuyasema, kuwafikishia huu ujumbe. Bottom line tunatakiwa tushinde kesho. Hakuna kingine. Bottom line tunatakiwa tushinde kesho, twende kwenye hatua ya makundi. Hiyo ndio bottom line. Hakuna story nyingine. Tuna message, kila mmoja amepokea mamia ya messages. Message sahihi ni tushinde. Kinyume na hapo hakutakuwa kuna discussion nyingine.
Lakini sasa swali linabaki, je, ni kweli ujumbe wa Engineer Hersi ndio uliokuwa siri ya ushindi wa kihistoria? Au ni ubora wa kikosi na ari ya wachezaji wenyewe? Tuandikie maoni yako hapa chini. Unadhani nini hasa kilibadilisha mchezo huu? Na kama wewe ni shabiki wa Yanga, usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi za ndani kuhusu klabu yako.